إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, naiusia nafsi yangu na kukuhusieni katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu qad faza almuttaqun, kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huo ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa mwanzo na wa mwisho, kama qala ta'ala: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Na kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Thumma i'lamu rahimakumullah, kisha tambueni Allah subhanahu wa ta'ala akurehemuni, anna saada, ya kwamba furaha, maisha yaliyokuwa mazuri, gharadhu likulli insani, hilo ndio lengo la kila mwanadamu. As-saada, maisha yaliyokuwa mazuri, furaha ya mja ndio lengo la kila mwanadamu. Famina nnasi man yas'a lidunya, wapo katika watu wale ambao wanaenda mbio kwa ajili ya dunia yao ili wapate maisha yaliyokuwa mazuri, ili wapate ile furaha, furaha ambayo itawafanya wao watulizani. Wa minan nas, na wapo katika watu wale ambao yas'auna, wanaenda mbio kwa ajili ya akhira yao, na wala wao hawajasahau dunia yao. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia watu katika wale ambao au amewafanya watu miongoni mwao ni wenye kumwendea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wao wanaiendea dunia, hawajali nini wanafanya, almuhimu wapate ile furaha na maisha yaliyokuwa mazuri. Faliyakun sa'yuka ya abdallah, basi iwe jitihada yako ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ila Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ndiko ambapo utapata furaha na maisha yaliyokuwa mazuri, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Anasema Allah mtukufu, na yule ambaye anayetaka akhira kisha akaiendea mbio akatoa juhudi kwa matendo yake hali ya kuwa yeye ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao juhudi yao itakuwa ni yenye kushukuriwa. Kama qala Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay maqbulan, kwamba juhudi yao ni yenye kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir fi hadhihi al-aya, anasema Ibn Kathir katika aya hii, man arada al-akhirah, yule ambaye anayetaka akhira, ay arada dar al-akhirah, ay akaitaka ile nyumba ya akhira, ay arada dar al-akhirah, akaitaka ile nyumba ya akhira, wama fiha min an-na'im, na yale yaliyokuwemo humo katika neema mbalimbali, wasurur, na furaha. Yule anayekusudia nyumba ya akhira kisha akaenda mbio kwa hayo, akawa yeye anataka neema za humo na anataka furaha ya humo, wasaalaha sa'yaha. Akasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay talaba dhalika min tariqihi.
Akayataka hayo katika ile njia yake husika, akapita katika ile njia inayotakikana, akafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha na akayafanya hayo kwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ay talaba dhalika min tariqihi, akayafanya hayo katika ile njia ambayo inayopasa, akayafanya hayo kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutaba'atu rasul. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, nayo ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye anayetarajia kukutana na Mola wake akawa na malipo yaliyokuwa mazuri, falyamal 'amalan salihan, na atende matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo yameambatana na ufundisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia akiongozwa na ikhlas, ikawa yeye anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi afanye matendo yaliyokuwa mema ambayo yametimia masharti haya mawili, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yeye ni mwenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema au anataja katika kuifikia saada lazima papatikane mambo sita. La budda min as-saada an tatimma sittatu umur, hapana budi kufikia ile furaha, maisha yaliyokuwa mazuri yatimie mambo sita. Mambo sita haya yatapotimia, basi kwa hakika mja itakuwa kashafikia ile furaha. Tena furaha hiyo huanzia duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo linatakikana kwa yule ambaye anayetaka saada, furaha, maisha yaliyokuwa mazuri, kwanza maarifatu, kwanza kutambua, maarifatu an-nafi, kutambua lile jambo ambalo lina manufaa. Maarifatu an-nafi, kutambua lile jambo ambalo lina manufaa lilabdi, kwa mja, wa mulaimi bih, na lile ambalo linaendana na yeye. Atambue kwanza jambo ambalo lina manufaa kwake yeye, jambo gani litamnufaisha, jambo gani litamtengenezea saada. Kwanza afanye hivyo, kisha akishatambua kwamba jambo fulani ndilo ambalo litanifikisha katika kilele cha saada, kilele cha furaha, maarifatu tariqi almusila ilaiha, atambue ile njia ambayo itamfikisha katika hiyo saada, katika hayo maisha yaliyokuwa mazuri. Maarifatu tariq, atambue ile njia ambayo itakayomfikisha yeye katika hiyo saada, katika hilo jambo ambalo analikusudia lilokuwa zuri. Maana yake ni kwamba mwanzo kashafahamu jambo fulani ni zuri, lakini pia inatakikana afahamu ya kwamba jambo gani litanifikisha katika hilo lilokuwa zuri. Kisha nambari tatu, jambo la tatu ambalo amelitaja Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, suluku tilka tariq, kuipita njia hiyo. Kwanza aelewe jambo fulani ndilo ambalo litanifikisha katika kilele cha saada, katika kilele cha furaha, kilele cha maisha yaliyokuwa mazuri. Mfano wake ala sabili mithal alilmu, elimu. Atambue kwamba elimu ndiyo ambayo itanifikisha katika furaha, katika maisha yaliyokuwa mazuri. Kisha jambo la pili, atambue njia ya kuifikia elimu, kwa sababu sio kila njia ukiifanya au ukiipita utafika katika elimu, bali kuna wengine huwa wanapita njia ambazo huwarejesha nyuma kabisa. Kwa hivyo maarifatu tariqi almusila ilayhi, kuitambua ile njia itakayomfikisha katika hilo ambalo litamfikisha katika saada, kujua hilo. Kama ni ibada, kashafahamu kwamba ibada ndiyo jambo ambalo litanipelekea katika saada, maisha yaliyokuwa mazuri, basi jambo la pili ajue namna gani ya kuziendea ibada. Kisha jambo la tatu, asuluku tilka tariq, kuipita njia hiyo, kufuata. Kama ni ibada azitende kwa vile alivyofundishwa, kama ni elimu aifuate kwa ile njia aliyojua kwamba hii itanifikisha katika kilele cha elimu, kilele ambacho ndani yake kutakuwa na saada. Waqis ala dhalika, kisha kisia kwa yale ambayo wewe unajua haya ndiyo mambo ambayo yatanipeleka katika saada. Jambo la kwanza ufahamu, jambo la pili ujue ile njia kukufikisha hapo, jambo la tatu uipite njia hiyo. Kisha akasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, jambo la nne maarifatu tariq, kuitambua ile njia adar iliyokuwa na madhara, almunafir iliyokuwa yenye kuchukizwa, allati, njia ambayo yankadu alayhi hayatuha, maisha yake yanarudi nyuma, maisha yake yanaharibika, maisha yake kwa jambo hilo yanafisidika. Jambo la nne ajue jambo ambalo akilifanya maisha yake yanaharibika. Maarifatu dar, atambue mambo yenye madhara, Almunafiq, mambo ambayo yanachukiza, mambo ambayo akiyafanya yunakidu alayhi hayatu, mambo hayo yanaharibu maisha yake. Akishatambua hivyo, anasema Ibn Qayyim, jambo la tano, lazima ajue maarifatu tariq, aijue ile njia allati ambayo idha salakaha, akipita njia hiyo, afdat ila dhalika, itampelekea kuyafanya hayo mabaya, itampelekea kuyafanya yale ambayo yatamharibia maisha yake, itampelekea njia hiyo kufikia katika kile kilele cha ubaya. Jambo la nne, jambo la tano. Jambo la sita ambalo anamalizia Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ni kwamba ukishatambua kwamba hii ni njia mbaya na hii itanifikisha pabaya, tajannubu sulukiha, kujiweka mbali kuipita njia hiyo, kwa sababu ukiigusa njia hiyo tambua ya kwamba wewe utafikia katika kilele kilichokuwa kibaya. Kwa hivyo mwanadamu akikusanya mambo haya sita, idha stakmalaha, akiyakamilisha mambo haya sita na akayatekeleza vizuri, basi tayari huyu ameshafikia kile kilele cha saada. Na yule ambaye nakasa, amepunguza minha, katika haya lolote lile, basi huyu yeye anayarejesha nyuma maisha yake, anayaharibu maisha yake na anayafanya maisha yake kuwa ni mabaya, kwa sababu nakasa minha, amepunguza katika haya. Tambua ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kufahamu yaliyokuwa mema, kufahamu yaliyokuwa mazuri. Kisha jambo la pili kupita au kufahamu njia itakayokufikisha katika hayo mema. Jambo la tatu kupita kuyaendea hayo mema. Haya yote ni misingi iliyokuwa muhimu na Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika Qur'an. Kisha jambo la nne ni kutambua lipi lililokuwa baya. Baada ya kutambua kwamba hili ni baya, ukatambua njia zake ambazo zitakufikisha kwenye hilo lililokuwa baya. Kisha baada ya hapo usiiguse njia hiyo. Ukiigusa njia hiyo utafikia palipokuwa pabaya. Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadharana kadhalika, akatutahadharisha. Na ikawa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akitutajia njia ya kheri na anatuonyesha, au akitutajia mambo ya kheri anatutajia njia zake, na akitutajia mambo mabaya na anatuonyesha njia zake. Ibadallah, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, nafanyeni yale ambayo yatakufikisheni katika saada ya uhakika. Barakallahu fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, enyi waja wa Allah, haya tuliyobainisha ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaweka wazi, na yule ambaye anayetaka furaha ya uhakika duniani na akhira, basi ashike njia hiyo na afuate hayo. Yatahaqqaqu dhalika, hayo yatapatikana kwake yeye na maisha mazuri yatapatikana kwake yeye. Lakini yule ambaye anayepunguza na kuacha katika haya, basi ajue hana saada katika dunia wala akhira. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia saada ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia. Lakini katika mujtama au katika jamii mbalimbali, watu wengi wanaelewa kwamba as-saada kupatikana kwake ni kwa jambo fulani na njia zake ni jambo fulani, lakini shida inakuja kwamba ndani ya mioyo kuna iradat wa shahawat, kuna matakwa na matamanio, na pia vile vile kuna shubhat, mambo ambayo yanazuia mja kufikia yale ambayo anayoyakusudia, yale ambayo anayoyataka, yale yaliyokuwa mazuri. Kama mja hatopambana na nafsi yake, kama hatojitahidi na nafsi yake, hatosema na nafsi yake, basi itakuwa mema anayaona lakini hawezi kuyafanya, na shari anaziona lakini yeye ni mwenye kuziendea mbio. Lakini yule ambaye anayeamua kuweka mbali hayo ambayo yanavutwa na nafsi yake, yale ambayo yanapamba na shaitani, huyu ndiyo ambaye atakayepata saada ya uhakika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila yule ambaye anayemtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala humtengenezea maisha yaliokuwa mazuri duniani na akhira. Na yule ambaye anayetanguliza dunia, maisha yake ya dunia yanaharibika na akhira pia kuharibika. Anasimulia al-Imam Tirmidhi an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كانت الآخرة همه, yule ambaye akhira ndiyo lengo lake, ndiyo himma yake, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah subhanahu wa ta'ala hujalia utajiri katika nafsi yake, wa jamaa lahu shamla, na Allah subhanahu wa ta'ala humkusanyia mambo yake, mambo yake yakawa yanakwenda vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala humwekea mambo yake na kumkunjulia mambo yake.
Wa atathu dunya wa hiya raghima, na hiyo dunia humjia hali ya kuwa ni dhalili. Yeye haihitaji dunia, anamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo lake ni kupata saada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia humjia hali ya kuwa ni dhalili. Na yule ambaye waman kanat dunya hammuhu, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yule ambaye dunia ndiyo lengo lake, ja'ala Allahu faqrahu fi ainaihi, Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ufakiri mbele ya macho yake, wafarraqa alayhi shamla, na Allah huharibu mambo yake, ikawa mambo yake yako paraganya, mambo yake yameharibika, kila moja linakwenda kivyake vyake, na akitaka afikie lilokuwa zuri halifikii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala farraqa shamla, ameharibu mambo yake. Walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, na haimjii dunia isipokuwa kile alichokadiriwa. Abdullah, tambua ya kwamba kama unaenda dunia utapata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria, na kama unaiendea mbio akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia furaha duniani, as-saada, na atakupa chenye kuridhisha kwako wewe au chenye kukuridhisha, na akhira Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka katika manzila iliyokuwa bora. Ibadallah, iwe mbio zetu, juhudi zetu ni kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala, waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tujitahidi kutengeneza akhira yetu, itatengenea dunia yetu. Allahumma ihdina fiman hadait, wa'afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din, wa qumu ila salatikum.